Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Wa ratiba. Kundi lililopita tumeona wana ratiba tatu, sisi tunazo mbili tu, ambayo ratiba hii ya mtoto ya masomo kwa saa 24 kwa siku 7 za wiki, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, lakini kuanzia Jumamosi hadi Jumapili. Kwenye kundi letu sisi tuliona kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 asubuhi mpaka saa 12:30 kuamka kufanya maandalizi ya kwenda shuleni, lakini saa 12:30 hadi saa 1 kunywa chai na kuwasili shuleni. Hadi saa 2 usafi wa mazingira ya shule au ya shuleni. Saa 2 kamili hadi saa 8:30 mchana masomo ya shuleni. Saa 8:30 mchana hadi saa 9 kurudi nyumbani. Saa 9 kamili hadi saa 9:30 chakula cha mchana nyumbani. Saa 9:30 hadi saa 10:30 kulala au kupumzika kidogo. Saa 1 ile anapumzika baada ya uchovu wa mambo mbalimbali ya shuleni.
Kwanza akampa kashamba kadogo kama robo heka hivi.
Kashamba akampa.
Akamwambia bwana, wewe kila Ijumaa mkimaliza masomo ya Ijumaa unarudi na kusaidia mbegu za nyanya. Unakuja unahudumia nyanya, ukivuna unakwenda unalipa ada. Kwa hiyo mtoto mpaka alimaliza form 4, mpaka leo ni mwalimu yuko Singida yule mtoto.
Yuko Singida. Umeona hiyo kitu? Tutapaswa
Za nani kama tulivyosoma jana, stadi za maisha sijaiona. Sasa sijui yenyewe haitakiwi kuingia pale. Stadi za kazi za kwamba mtoto alitoka muda fulani kwenda kumwagilia mchicha au alitoka muda huo kwenda kwenye bustani ya migomba. Kwa hiyo sana tumejikita tu eneo moja. Sasa labda ndugu washiriki wenzangu, hiyo ratiba ya bustani au shamba kwamba tunaweza tukaiweka vipi kwenye ratiba yetu ya elimu. Asante, naomba kuwasilisha.
Kamili asubuhi ni kulala. Kwa hiyo kwenye kundi letu tumewasilisha kwa huu mtindo, na washukuru sana kwa kusikiliza na Mungu awabariki.
Asante, tunamshukuru mwasilishaji.
Asante.
Sasa tuombe sasa wote kwa ujumla wake.
Sisi hatujawahi kutengeneza wala hatuna ratiba za namna hii nyumbani kwetu, lakini kupitia hapa we need to see hizi watoto wakiwa wametengeneza. Sawa jamani, watoto wetu watengeneze, na sio MEMKWA tu tulikubaliana ile kwamba hii ni kwa ajili ya wanafunzi wote, tunaenda kuwalinda wanafunzi wote. Kwa hiyo itengenezwe hii ratiba. Kwa hiyo mnapoenda kutoa mrejesho mashuleni hapo watengeneze. Sawa?
Sawa.
Na mwalimu mnasia au mwalimu wa darasa au mwalimu yoyote anaweza akawa anafanya ufuatiliaji kuona kwamba hii ratiba inatekelezwa. Kwenye vikao vya wazazi mnawaita, mnawaambia watoto tuna ratiba nao jamani, ratiba zao zinatekelezwa huko nyumbani. Yaani waone tu kwamba kuna mfumo fulani hivi wa maisha, sio unakuwa kama vile mbuzi mnaingia, umetoka asubuhi hujui utarudi saa ngapi. Sawa jamani? Kwa hiyo tunaomba hii hapa kwenye ufuatiliaji wetu tutaona pia kwamba hizi ratiba zipo. Otherwise niwapongeze sana. Sawa? Baada ya hiyo tutatengeneza mpango kazi. Jana tulijifunza kuhusu ujasiriamali, si mnakumbuka? Kwa hiyo hatutaenda ndani na kaeneo nitafanya kawe kafupi kidogo. Tunasema yes.
Kabla hujaanza hapa sasa, wale wa siku ya tarehe 26, tafadhali, tarehe 26.
Lakini tuliongelea pia masuala ya biashara, tukasema kuna biashara ya ujasiriamali ambayo ni biashara, kuna utumishi, nafikiri tuligusa kote huko. Lakini tukaangalia makundi ya wajasiriamali kwamba wapo wajasiriamali wadogo, wapo wakati, wapo wakubwa. Hizo hayo ni makundi ya wajasiriamali. Siku 8 tumejifunza A2, A, B, C, D, na kwa kweli mafunzo haya ni muhimu pia yaende kwa watu wengine. Vigezo vya kuzingatiwa pale itakuwa nini? Kutakuwa na muhtasari Kwamba ulikutana na mwalimu mkuu, utakuwepo na taarifa, utakuwa na kusaini kitabu cha wageni. Si sawa? Sijui mnapotoka huko kama huwa mna saini, sijui. Brother, achana na hii biashara.
Hapa tulipo au
Nikisema
Au tunaiondoa hiyo tuiweke mahala pengine. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania